Na Rais William Ruto amekashifu idara ya mahakama kwa kile anachodai kuwa baadhi ya majaji wafisadi wanazuia mpango wake wa ujenzi wa nyumba uliositishwa na mahakama ya juu mnamo tarehe 28 mwezi Novemba mwaka uliopita. Akizungumza katika mazishi ya babake seneta wa Nyandarua John Methu Maigo Waweru, Ruto amesema atakabiliana vikali na majaji fisadi katika idara ya mahakama. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Emmanuel To, Ruto pia ameshikilia kwamba hatatishwa na mpango wa upinzani wa maandamano.
Ni katika mazishi ya babake seneta wa Nyandarua Maigo Waweru ambapo siasa za taifa zilichukua usukani, Rais William Ruto akitumia fursa hiyo kuelekezea idara ya mahakama makombora, akidai kuna baadhi ya majaji wanaohujumu utendakazi wake na kuwanyima Wakenya haki zao. Akirejelea uamuzi wa jopo la majaji watatu wa mahakama ya juu uliositisha mradi wa serikali wa ujenzi wa nyumba, Ruto alisema mahakama imejawa na harakati wa fisadi wanaolemaza utendakazi wake.
We support the independence of the judiciary, but corrupt judicial officials working with those who vested interests that are benefiting from money stolen from NHIF, who want to perpetuate judicial tyranny and judicial impunity, we will deal with them. We will fight with them. We will not allow them. They will not go far.
Ruto akiongeza kwamba atahakikisha kwamba mradi huo unaendelea liwe liwalo.
Judiciary wanasema tusijenge. Mnataka tujenge? Nijenge hiyo barabara ama tungojee hawa watu? Tujenge barabara? Bwana Mbugua, wewe Bwana PS, weka pesa ya hiyo barabara tuanze kujenga.
We shall not allow both or either judicial autocracy or executive autocracy in this country, Your Excellency. And we say that as a people's representatives.
Uamuzi wa kuzuia mradi huo uliokuwa ndani ya sheria ya fedha ya mwaka 2023 ulitolewa na majaji wa mahakama ya juu David Majanja, Lawrence Mugambi na Christine Meoli. Ulisema mradi huo ni kinyume cha sheria kwani una ubaguzi na kuwaumiza walio na ajira peke yao.
Itabidi sasa tuwe na mjadala na watu ambao wanapeleka makesi kotini kuzuia maendeleo katika taifa letu la Kenya.
Wakati huo huo, Rais Ruto alimjibu kinara wa upinzani Raila Odinga akisema hatatishwa na mpango wa upinzani wa kurejesha maandamano.
Na wale hapana sumbuka na hii watu wanaongea mambo mingi. Rais Kibaki alipoingia pale 202, mwaka wa 203 at 204, alikuwa anapigiwa kelele na kila mtu.
Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Na baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza kutoka kaunti